Online TV.
Usiende unashawishi watu kwamba hii serikali haramu, yule sio rais halali. Tunaomba vyombo vya ulinzi, viongozi wa vyombo vya ulinzi wajiuzuru. Wajiuzuru kwa kosa gani? Wajiuzuru kwa kosa gani? Vyombo vya ulinzi vimefanya kazi kwa weledi. Kama sio wao, sisi tusingekuwa hapa. Wallahi na hapa na Mungu tusaidie. Kama sio viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kusimama vizuri kwenye nafasi zao, wakawapanga wapiganaji wao wakaingia barabarani kututuliza, hii nchi ilikuwa imekwenda. Tuache yale mambo ya ushabiki. Kwa sisi tunayo sababu ya msingi, na nitawashawishi sana maaskofu, wachungaji na mashehe, kila tunapokwenda katika nyumba za ibada tuiombee Tanzania amani na tumuombee Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Hapa hatujadili imani ya mtu. Imani yako kanisani, yangu msikitini, hapa ni nchi. Na mimi nikikutana na askofu au mchungaji lazima nimpe heshima, kwa sababu huyu ni sehemu ya amani, anamiliki watu. Shehe anamiliki watu, mchungaji, nyinyi wachungaji mnamiliki watu mnafanya kazi kubwa nchi hii. Sasa mtu anataka eti wachungaji wote na maskofu wawe wachungaji waluwalu, kazi yao makanisani ni kutukana serikali. Hawa ni viongozi wa kidini bwana, wanajiheshimu. Yesu anasema ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Sasa hawa wanafanya kazi ya Mungu, hawamtumikii Kaisari. Wachungaji mnafanya kazi ya Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.